Verse clé yetu inasema, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Hiyo ndiyo verse inabeba mafundisho yetu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Ngo aha musi y'izuba.
Kama Mungu aliona kwamba kila jambo ina majira yake, akaona na kila wakati akatia kusudi lake.
Akabona n'ikintu cyose atashiraho n'intumbero yaco.
Na mwanamke ambaye ni msaidizi lazima ajue kupanga kila jambo kwa majira yake.
Kandi umukenyezi nawe ari umufasha, ni ngombwa ko amenya gutegura ikintu cyose ku mwanya waco.
Lazima ajue kuweka kila wakati, anajua hiki kinjo kitaanza na hiki kinjo kitamaliza kwa kila muda wake.
Ni ngombwa ko amenya iki nico gitangura, iki nico gihereza, kandi ku mwanya waco.
Mwanamke ambaye ninazungumza hapa, sizungumzi muolewaji tu.
Umukenyezi ndiko mvuga hano si uwarongowe gusa,
Maana watu wengi wanaogopa kuja kwenye mafundisho eti watazungumza vile vyao.
kubera ko benshi baratinya kuza hano
Ninazungumzia mwanamke sexe feminin yeyote ambaye iko hapa.
ati bahava bavuga bya bindi vyabo. Mugabo ndiko mvuga umukenyezi w'igitsina gore wese.
Anaweza kuwa ameolewa. Anaweza kuwa ameolewa.
Arashobora kuba yararongowe, arashobora kuba
Anaweza kuwa ni mjane. Anaweza kuwa bado ni binti, lakini ni mwanamke.
arashobora kuba akiri inkumi, mugabo ni umukobwa.
Mwanamke aliyejielewa, mwanamke aliyejijua, anajua kupanga kila kitu kwa nafasi yake.
Umugore yitahuye, umugore yimenye.
Tunalala usiku, saa tunaamka.
Turyama mw'ijoro, igihe tuvyutse
Mwanamke anajua jukumu la kwanza ni kutandika kitanda
umukenyezi acamenya icya mbere ati jewe no gusasa uburiri
chenye umelalia usiku.
kirya waryamye ko mw'ijoro.
Huwezi kutoka nje bila kukitandika.
Ntushobora gusohoka utarasasa uburiri.
Na kuna wenye wako hapa, tukisema tu saa hizi Mungu atufungulie mashambre zao,
Hariho abari hano tuvuze ngo ubu rero tuje kugurira ivyumba,
balikuya bakutandika vitanda,
baje badashashe.
utafikiri ni balo ya kwa Naumu wako wanabomola. Tunapendeza, lakini shambre yako inapendeza.
Turaberewe.
Mwingine anakoropaka chini ya kitanda siku ya kuhama, mwingine po yenye alikojolea usiku mpaka saa aliacha bila kuitoa, alivisahau. Basi nitoke kwako kwenye watoto wako walilala saa hizi.
Basi mve kuri wewe nje aho abana bawe baryamye.
Kuna wale ambao tuko na manyumba kidogo, lakini kwa neema Mungu atatubadilishiaka.
Hariho bamwe bamwe dufise utuzu duto duto,
Tunaamini ile.
mugabo kubw'ubuntu Imana yamuduhindurira.
Kama unaamini Mungu atakubadilishia, sema amena.
Nimba wizeye ko Imana izoguhindura, vuga uti amina.
Leo kangali kanyumba kadogo, lakini hamtabaki vile, Mungu atakubadilishia katika jina la Yesu.
Uno munsi karacara akazu gato, mugabo siko bizoguma, Imana izobihindura mu izina rya Yesu.
Sasa unakuta ile nyumba mchana ni chambre na salon, usiku inakuwa deux chambres wala trois chambres.
Ugasanga iyo nzu ku murango ni icyumba na saro, mwijoro bigaca biba ivyumba bibiri canke bitatu.
Ni majira, ni nyakati.
Nibihe gusa, nibihe.
Matela za watoto zinaishi chini ya viti au mshambre ya mama.
Imatera z'abana ziba munsi y'intebe canke mu cyumba c'abavyeyi.
Ikifika usiku tunawatandikia.
Hashitse mw'ijoro tukabasasira.
Ni majira, ni nyakati.
Nibihe gusa bizohera.
Lakini mwanamke mwenye anajielewa, anajua watoto wangu wanapaswa kulala hata kama ni kumatela, wanapaswa jifunika drape ya mzuri.
Mugabo umukenyezi yitahura aravuga ati abana banje nzi ko bacoga kuryama kuri iyi matera, ategerezwa kwifuka ishuka nziza.
Lakini kuna wamama ambao ukikutana mashuka watoto wao wanajifunika,
Hariho abakenyezi hano usanga amashuka abana babo bifuka,
hata panya zinaiogopaka hiyo shuka.
n'imbeba ziratinya kuyegera.
Mwanamke anapendeza, amelala vizuri, lakini watoto wake
Umukenyezi araberewe, aryamye neza, mugabo abana biwe
wanajifunika vikwembe.
bifuka ibikwembe.
Wengine wako na mashuka za wageni.
Abandi bafise amashuka y'abashitsi.
Siku anapata wageni, njo siku anatowaka.
Umunsi aronse abashitsi niwo munsi azana yashuka.
Mimi nakuvunja moyo na kuambia, mgeni wa kwanza munyumba yako ni mume wako.
Jewe rero ndakuvunye intege, umushitsi wa mbere mu nzu yawe n'umugabo wawe, umushitsi wa kabiri mu nzu yawe n'umwana wawe.
Mgeni wa pili munyumba yako ni mtoto wako. Hiyo shuka yenye ufunikaki mtoto unasubiria mgeni,
Iyo shuka wowe udafuka umugore, umugabo wawe cyangwa umwana wawe, ukarindiriza umushitsi, wewe ukubabaza umwana wawe.
uko na mutesa mtoto wako. Mwanamke sasa aliyejielewa anajua kutenganisha muda, huyu Ni wa hiki na huyu ni wa hiki.
Umukenyezi yitahuye
Kwambia anapaswa kuamka, anaacha anatandika kitanda chake
Icambere aravyuka agasasa uburiri bwiwe Imbere yuko asohoka.
mbele atoke nje. Na kitanda kina mamodele tofauti ya kutandikwa.
Kandi n'uburiri bufise modèle zitandukanye zo gusasa.
Na mwanamke ambaye anajitambua anakuwa na shuka za mweupe.
Kandi umukenyezi nawe yitahura ategerezwa kugira ishuka yera.
Kuna wamama wanaogopa shuka za blanc juu ni wachafu.
Hariho abakenyezi batinya amashuka yera kuko ari abanyamwanda.
Mimi napendaka shuka ya rouge.
Je nkunda ishuka itukura.
Mimi napendaka shuka ya vert.
Je nkunda ishuka ya vert.
Mimi napendaka shuka ya hivi.
Je nkunda ishuka y'uku.
Tutakujua tukikuona uko na ya mweupe kama uko msafi.
Tuzokumenya. Udafise iyera tuzomenya yuko wowe uri ku munyamwanda.
Kuna mwanamke ambaye tuliwahi kuishi naye sehemu fulani.
Hariho umukenyezi twabanye ahantu kanaka.
Alikuwa anafua shuka zake saa 6 ya usiku, saa 8 ya usiku.
We n'ishuka ziwe yazimesa saa 6 y'ijoro canke saa 8 y'ijoro.
Kisha anaamka saa 10 njoo anazianua.
Hanyuma agaca avyuka saa 10 akazanura.
Juu ya kuogopa watu wasizione.
Kubera gutinya abantu ntibazikubite kw'ijisho.
Huyo ni mchafu.
Uyo ni kinyamwanda.
Mwanamke ambaye anajua kupanga majira anajipatiaka programu.
Umugore azi gutegura ibihe Wenyine ariha urutonde.
Leo kumekucha, nitaanza hivi, nitatembea hivi, nitatembea hivi.
Uno musi bwakeye, ndatangura iki, ngenda uku, Hanyuma ngenda uku.
Hapana kuamka amka tu uko natembea uko nahangaika saa roho ya Kaini.
Hapana kuvyuka ugendagenda nk'umutima wa Kayini.
Na kama ungali bado na mume, mukae mupange ratiba ya mwaka.
Nimba ukifise umugabo, Icara mushireho urutonde rw'umwaka wose.
Mimi napangaka ratiba ya mwaka ndani ya nyumba yangu.
Jewe Ndatondeka urutonde rw'umwaka wose mu rugo rwanje.
Na hivi mwaka unataka kuisha.
Kandi ubu rero umwaka nawe ubwira urangire.
Nimeshaikaa na mzee.
Tumaze kwicarana na mutama.
Tumeshafanya evaluation ya 2024.
Twamaze kwiga ivyo, twamaze kuraba 2024 ivyo twakoze.
Tumeangalia ni wapi tulikosea ndani ya foyer.
Twararavye aho twananiriwe mu rugo rwacu.
Mwanamke aliyejijua anakuwaka na projet ndani ya nyumba yake.
Umukenyezi yitahura Wene yama afise imigambi mu rugo rwiwe.
Wewe uko msaidizi.
Wowe uri umufasha.
Mwanaume ni kichwa.
Umugabo n'umutwe.
Anafikiri sana.
Yiyumvira byinshi.
Anapanga sana.
Atondeka byinshi.
Wa kuréaliser ile mipango ni wewe mwanamke.
Ubishira mu ngiro rero ni wowe umufasha.
Kufanya pakuwe maendeleo ni wewe mwanamke.
Kugira ngo habe iterambere ni wowe mukenyezi.
Wa kufanya mume apumuzike ni wewe mwanamke.
Kugira ngo umugabo aruhuke mu mutwe ni wowe mukenyezi.
Wa kufanya maisha yabadilike ni wewe mwanamke.
Kugira ngo ubuzima buhinduke ni wowe umukenyezi. Haleluya.
Haleluya. Jamani, haleluya.
Yemwe haleluya.
Kuna mwanamke ambaye iko napokea kitu hapa?
Mbega hariho umukenyezi ariko arakira ikintu hano?
Najua iko.
Ndazi arahari.
Kaa chini na mume wako.
Icarana hasi n'umugabo wawe.
Mpange.
Mutondeke.
Mwambie papa, huu mwaka tulikuwa tulipanga hiki na hiki na hiki.
Umubwire uti mutama, uyu mwaka twatondetse iki n'iki n'iki.
Tunafanya evaluation.
Mugaca mubwira évaluation.
Yale ambayo tulipanga, je, yalitimilika?
Mbega ivyo twari twatondetse vyarabaye?
Kama yalitimilika, Mungu asifiwe.
Vyo nimba vyarabaye, izina ry'Imana rihezagirwe.
Kama yakutimilika, tunaulizana ni kwa nini hayakutimilika?
Nimba bitabaye, Tugaca tubazanya ni igiki niki kubera iki bitabaye.
Budget yetu ingekamata pesa hizi na hizi na hizi,
Budget yacu yari gufata umutahe uyu n'uyu, Mugabo ntivyabaye ku mpamvu nki.
lakini havikufika. Kwa nini? Kama kosa ni kwangu mimi mwanamke, namwambia papa nisamee, ni mimi niliharibisha uchumi wa familia.
Mbemba arikosa ari kuri je mukenyezi, Ndamubwira ati papa mbabarira, ibi nivyo vyononye ubutunzi bwishe
Maana tuko na mahewa wanawake tunakuwa na macompétition za kuvala.
Ubutunzi bwo mu rugo, kuko abakenyezi dufise impwemu yo kugira amacompétition yo kwambara.
Na sisi tuko mwa hizi quartier zenye ziko za watu tofauti, tunaeneleana humu tuwaelewe.
Tuvuga ngaha muri izi quartier zacu hariyo abantu batandukanye.
Unakuwa unasema mimi hapa niliona mimi siyavala kango kamupya na walokole tunakuwa na ni hewa ya kusema kama jinsi uliingia mkanisa mwezi miezi 2 uyavala kampya, unaonekana kama vile mwenye wewe njo masikini wa niveau ya chini.
Ukavuga uti je nanje ntibarambona, ndamaze ukwezi amezi 2 ntarofise agahuzu gashasha.
Ndoa yako wala maisha yako usijicompare na mwingine.
Ugaca wigaya. Ugaca wigaya ngo je ndi mu agakene kaheze.
Ule anavala haujui mshahara wa mume wake.
Ndagusavye, Ntiwigereranye n'urya, ntuza yakorera.
Ule anavaa haujui anaingizaka ngapi kwa mwezi.
Ntuza ayo yinjiza ku kwezi.
Ukijifananisha na mwingine juu ya Utaumia.
Wewe niwaja kwishushanya nawe kubera kugira itama, uzobabara, uzokomereka.
Na ndoa yako itakuwa ndoano.
Kandi urugo rwawe nago ruzoba rwigera.
Sasa nimewaambia mi napangaka.
Rero je ndatondeka.
Tunapanga, tunasema tushafanya evaluation ya huu mwaka, tushaifanya.
Urumva uyu mwaka twe twarahejeje kuraba évaluation ingene twakoze muri 2024.
Tunabakiza miezi 2 tumalize mwaka.
Hasigaye amezi 2 umwaka urangire.
Tumefanya evaluation ya 2024.
Twaragize évaluation ya 2024.
Na mwa hii miezi 2 tukajipatia discipline, tutafanya hiki, tutafanya hiki.
Kandi muri aya mezi 2 asigaye tuca turiha indero tuzokora uku n'uku.
Na tumeshapanga 2025 plan d'activité ya ndoa yangu, hapana ya kanisa.
Kandi je ndamaze gutondeka 2025 ivyo tuzokora jewe mu rugo rwanje, apana ngaha mw'ishengero.
Mimi na mume wangu tunakaa tunapanga.
Jewe n'umugabo wanje turicara tugategura.
Maana Yesu, neno la Mungu linasema
Kubera ko ijambo ry'Imana riravuga ngo imigambi ni iy'umwana w'umuntu, Mugabo ugushitsa nako Imana niyishitsa.
mipango ni ya mwanadamu, kutimiza ni kwa Mungu. Sasa mwenye akili anapaswa kuwa na projet, Anapaswa kuona kwenye niko ni hapa, siriziki na hii fasi, naitiwa kufika mbali.
Rero mu bwenge umunyabwenge ategerezwa kugira imigambi. Ategerezwa kuvuga ati ndaha, mugabo simpangijwe n'aha, Nkeneye gushika kure.
Na hivyo sio kiroho, ni vya kimwili,
Kandi ivyo si ivy'impwemu, n'ivy'umubiri, kubera ko turacari ku isi, Dukeneye kubaho.
maana tungaliki duniani, tunahitaji kuishi. Sasa kama hatupangi, tutamtia Mungu mihali na tunamtia shetani mihali, na kumbe ni upumbafu wetu.
Rero nimba tudateguye, tuzotera Imana imihari, kandi dushireko Satani imihari, kandi ari ubujuju bwacu.
Na wakati unapanga hiyo mpango na mume wako,
Kandi igihe uriko urategura iyo migambi n'umugabo wawe,
tunayapanga kweli kama watu,
tubitegura nk'abana b'abantu, Satani nawe ni umwansi,
lakini shetani ni adui, yuko pale juu ya kutupiganisha na kutugombanisha.
Ari hejya kugira ngo atugwanye.
Sasa wewe mwanandoa, Baada ya kuyapanga,
Mugabo wowe nk'umukenyezi yubatse, hanyuma y'ugutegura,
yapeleke mbele za Mungu.
Ubwira Imana ati twateguye iki, projet ya 2025 ngiyi, turagusabye Data, udushoboze ugishitse, kuko twebwe twizeye Imana, kandi twizeye Imana, Kambwabo twamaze kubitegura.
Tumepanga hiki, projet ya 2025 ni hii. Tunakuomba Baba, tuwezeshe kuikamilisha, maana sisi tunamtumainia Mungu, tunamtegemea Mungu, lakini tumeishapanga. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya, Haleluya.
Mwanamke aliyejielewa
Umukenyezi yitahuye
anajua kama mwezi fulani nitakuwa na mipango hii na hii na hii.
Araza ati ukwezi kanaka nzoba mfise iki niki niki niki.
Unasikia mwanamke unamuuliza, wewe uko na projet gani?
Ukabaza umugore nkawe, wowe migambi ufise ni nyabaki?
Wowe uko na mipango gani?
Wowe wateguye iki?
Aye bwana, vyote namwachia Mungu.
Ah, Imana izobikora.
Ah, ah, vyote sio vya Mungu.
Oya, byose si ivy'Imana.
Kuna wenye wewe unaitiwa kufanya na kuna wenye Mungu anaitiwa kufanya.
Hari ibyo wowe uhamagarirwa gukora n'ivyo Imana ihamagarirwa gukora.
Haleluya.
Haleluya. Acu.
Usizarau kazi,
Ntukengere akazi.
Usizarau kazi.
Ntukengere akazi.
Na mtu usikubali mtu adharau kazi yako,
Kandi ntiwemere ukengera igikorwa cawe,
kwa sababu ya kwake haikusaidiki.
Kubera ko akazi kiwe wowe ntacyo kagufashije.
Ya kazi yoyote ambayo unafanya na kuingizia pesa, jisifie kwa kazi yako.
Akazi kose wowe ukora kakakwinjiriza ifaranga, ntukiyumvemo amahoro.
Jivunie hiyo kazi yako.
Kishimire.
Mimi najisifia kazi yangu.
Jewe ndishimira nanje akazi kanje.
Na wewe usikubali mtu adharau kazi yako.
Nawe ntiwemerere usuzugura igikorwa cyawe.
Hata kama unakoroga uji barabarani, jisifie kazi yako.
Nawe wowe ukoroga ubuyi kw'ibarabara, ishimira akazi kawe.
Nazoea kumwambia mwalimu Zabibu, usikuwe na haya ya kazi yako.
Menyereye kubwira umwigisha Zabibu ati ntugakengere akazi kawe.
Ni licencié.
Uyu ni umurisansiye.
Lakini leo angali anatembeza mikate barabarani.
Mugabo abo agendesha imikate mw'ibarabara, Agendesha akadobo mw'ibarabara.
Leo angali anatereka kandoo barabarani. Namwambiaka hiyo inaandaa kazi kubwa kule mbele.
Ndamubwira ntako kariko gategura ibikomeye imbere.
Usikie aibu ya kazi yako.
Ntugire isoni y'akazi kawe.
Na usikubali mtu adharau kazi yako.
Kandi ntiwemerere usuzugura akazi kawe, kuko usuzugura akazi ntakafise.
Maana mwenye anadharau kazi ni mwenye hana kazi. Usikubali mtu adharau kazi yako.
Ntiwemerere usuzugura akazi kawe.
Na sasa unaenda huko unafanya hiyo kazi yako, jisikie fier.
Kandi n'igihe uriko urakora ico gikorwa cawe, ryoherwa.
Mungu alituahidi baraka kupitia kazi zetu.
Imana yasezeranye imigisha biciye mu bikorwa by'intoke zacu.
Kupitia hiyo kazi itazala ingine kazi, na ingine na heshima kule mbele na kungojea.
Biciye muri ako kazi hazovuka akandi kazi n'akandi kazi N'icubahiro.
Sasa uniambie mtu mwenyewe iko na kazi
Rero uri kubwira umuntu afise akazi
atakuwa kanisani muda wote?
Mu kanya kose azoba ari ngaha mu rushengero?
Ah, muniambie Atakuwa kanisani muda wote?
Uwufise akazi azokwama mw'ishengero?
Sinabidi ajipange.
Bisaba ko apanga neza.
Kama ni wa matinale, najua nikitoka ku matinale naenda kukazi.
Avuga ati mvuye mu masengesho mu gatondo nca nja ku kazi.
Najua kama nikitoka kukazi naenda ku répétition.
Ninava ku kazi ndaja kuja kuri répétition.
Lakini wamama walokole tunaogopa kufanya kazi.
Mugabo abakenyezi bakijijwe duhamagarirwa gukora akazi.
Na tena tuko wavivu kwa kutumika.
Kandi turi abanyabute mu gukora.
Tena tunamzingishia Mungu ili asapoti uvivu wetu.
Kandi tukabeshera Imana kugira ngo ishobore gushigikira ubwo bute bwacu.
Tunapenda kulala.
Turakunda itiro.
Mama walokole tunapenda usingizi.
Abakenyezi twakijije turakunda itiro.
Mimi nishasikia mwanamke anajisifia tu, mimi nalamkaka saa 4.
Je ndamaze kumva umukenyezi yihaya ngo je mvyuka saa 4.
Ukikuya kwangu hautanikuta nalamkaka saa 4.
Jewe uji iwanje ntuzombona mvyuka isaha 4.
Bishakuwa démodé.
Yarabaye démodé, ivyo vyaravuye kuri page.
Ya kulamuka saa 4.
Ibi vyo kuvuga saa 4 Vye vyarataye igihe.
Bishakuwa démodé. Sema mie saa 10 hautanikuta nakuwa niko Kanyosha naenda kurangua.
Vuga uti jewe saa 10 ntuzakunsanga muhira, nzoba nagiye mu Kanyosha kurangura.
Sema mie saa 1 natokaka munyumba mapema hautanikuta.
Saa 1 mba nagiye ntusanga muhira.
Upotee hata mu quartier basi.
Basi no muri quartier ugapotera na gatoyi.
Upotee watu wakukose.
Upotere abantu ntibagume bakubona.
Lakini wakuone unarudia.
Mugabo bakubona ugarutse.
Uko mwanamke ambaye unaleta pesa.
Uri umugore atahukanye amahera.
Unajua kama pesa zinaheshimishaka mtu?
Murazi ko amahera nayo atanga icubahiro?
Mnajua hivyo?
Ivyo murabizi?
Ukikuwa na pesa hata uko mdogo wanakuitaka nani? Kama ni mwanamke wanamuitaka nani?
Mama.
Kama ni mtoto mwanaume wanamuitaka nani?
Mutama.
Mutama.
Rero naho buri muto ufise amahera uri umukenyezi bakwita mama. Naho wowe uri umwanya mutoyi ufise amahera bakwita mutama.
Kuna kwenye unaweza ukafika.
Hari aho woshika.
Wewe ulizaliwa mfamilia masikini.
Wowe wavutse mu muryango ukenye.
Wewe ulizaliwa wala ulikomala hukusomaka.
Wewe wakuze no kwishuri ntiwagiye.
Lakini uko na huduma.
Mugabo ufise ibango.
Na uko na pesa.
Kandi ufise n'amahera.
Watakuheshimu.
Wewe bazokubaha.
Uongo kweli?
None si ukuri?
Uongo kweli?
Uko si ukuri?
Sasa jua kujipanga.
Menya rero kwipanga neza.
Na ujue kujere muda wako.
Kandi umenye no gupanga umwanya wawe neza.
Ujue huu ni muda wa kanisa.
Uvuga uti uyu ni umwanya w'ishengero.
Huu ni muda wa kufanya kazi.
Uyu nawo ni umwanya wo gukora ibikorwa.
Huu ni muda wa mimi na familia.
Kandi uyu mwanya nawo ni wa jewe n'umuryango.
Huu ni muda wa mimi na mume wangu.
Uyu ni umwanya wa jewe n'umugabo wanje.
Huu ni muda wa mimi na watoto.
Uyu ni umwanya wa jewe n'abana.
Tunafika mwisho wa mwaka.
Dushitse ku mpera z'umwaka.
Zingine familia wanaikaaga pamoja wanachangia. Uongo kweli?
Iyindi miryango iricarana igafungura igasangira.
Si ni kweli?
None si ukuri?
Na mimi tunayafanyaka mfamilia yetu.
Ico naje ndagikora mu muryango iwacu.
Kwao na mume wangu tunaandaaka muda wa mara moja kwa mwaka, tunaika familia yote tunaikaa.
Jewe n'umugabo wanje turategura rimwe mu mwaka tugahamagara umuryango wose.
Familia yote tunasema leo ni kwa bwana mkubwa fulani, siye wote tunakaa pale.
Umuryango wose tukicara tukavuga uti ubu twebwe twese umuryango tutegezwa kwicarana.
Tunazungumuza.
Tukaganira.
Tunapanga mipango. Mimi napenda sana kupanga mipango. Ndio maana unasikia nasema kupanga mipango.
Tugategura. Jewe ndakunda gupanga imigambi cyane.
Mimi hapa napendaka sana kujipangia ratiba.
Jewe hano Ndakunda jewe kwitondera jewe ubwanje urutonde nkitondekera ivyanje.
Napenda kujipatia discipline.
Ndakunda ndiha indero.
Najua huu mwezi ndafanya hiki, huu mwezi ndafanya hiki, huu mwezi ndafanya hiki.
Ndazi nti uku kwezi nkora uku, uku gukurikira nkora uku.
Na hiyo naifanyaka hata na mundoa na mukwaya na mu programme zangu za maisha.
Kandi ico ndagikora no muri kwaya no mu rugo rwanje, ubwo ni urutonde rw'ubuzima bwanje.
Na wewe nakutakia wewe mwanamke wa mipango katika jina la Yesu.
Nawe ndakwifuriza kuba umukenyezi w'imigambi mu izina rya Yesu.
Mungu akufanye mwanamke wa mipango katika jina la Yesu.
Imana ikubwira umukenyezi w'imigambi mu izina rya Yesu.
Shangilia.